Hello, hii ni Timeline of God the Father hapa YouTube. Karibu msikilizaji, siku ya leo tumekuandalia mambo kemkemu, mambo mazuri. Tanzania imekuwa ndo nchi ya kwanza kupeleka misaada kule Zimbabwe, Mozambiki na Malawi baada ya nchi hizo tatu kukumbwa na kimbunga Idai. Nchi hizo tatu zimekumbwa na maafa makubwa, lakini Tanzania bila kujiuliza, bila kuchelewa, walikuwa ndio nchi ya kwanza duniani kupeleka msaada huo. Hebu bila kupoteza wakati tuone yale mambo yalitokea. Asante sana.
Na yeye baada ya kuzungumza na rais wa Msumbiji, rais wa Malawi na rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula.
I'm becoming speechless looking at what the government of Tanzania, under the good leadership of Dr. Magufuli, has done to the people of Malawi. It's something that we're not expecting. You are aware that the president, Professor Arthur Peter Mutharika of Malawi, declared it being a disaster, a national disaster. And for us to see that Tanzania has responded in such a way, in a quick manner like this, it has signifies that Malawi and Tanzania are really good friends, and they'll be friends forever and ever.
This morning, I got the surprise of my day here. I never expected that this gesture of friendship will come so early, but I really want to thank the government of the people, United Republic of Tanzania. We owe this to the able leadership of His Excellency Dr. John Pombe Magufuli.
Natoa shukurani kwa watu wote wa Msumbiji kwa kupokea sasa hivi msaada wananchi wa Tanzania, msaada wa kutoka kwa rais wetu Dr. Pombe Joseph Magufuli kwa kupeleka Mozambiki, kwa sababu saizi Mozambiki kuna matatizo kubwa kama tulisikia.
Jukumu hili ambalo tumepewa na serikali kulifanya kwa ajili ya kusaidia wenzetu waliopata matatizo, tutalifanya kwa haraka iwezekanavyo.
Vile vile napenda kumshukuru Mungu Baba sana kwa ajili ya Baba Mtakatifu ambaye amekuwa akihamasisha, akisisitiza kwamba kabla hatujaanza ibada ni lazima tuombee watu wote na kuliombea taifa, kama ilivyoandikwa katika Timotheo wa kwanza ule mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema wazi pale kuwa kabla hujafanya jambo lolote ni vizuri upeleke dua, shukurani, maombi kwa ajili ya kila mtu, na vivyo hivyo kuliombea taifa, viongozi. Na kwa kweli Baba Mtakatifu amekuwa ndio akionyesha huo mfano, na wengine tumekuwa tukijitahidi kufuata. Na kwa ajili ya hilo tumeona matokeo yanayotokea katika nchi yetu. Kwa kweli napenda kukwambia msikilizaji, usikate tamaa kuliombea taifa lako. Itafika majira utayaona matokeo. Hebu twende moja kwa moja kwenye ibada tusikie vile Baba Mtakatifu na kanisa zima walivyofurahishwa kusikia haya mambo yanayotokea katika taifa. Asante sana.
Na vijana wakaja wakanionyesha kabisa kwenye YouTube, ikionyesha kwamba Tanzania imekuwa ya kwanza kusaidia wenye shida katika mataifa matatu. Mimi kwangu hilo nimeona kwa kweli. Wewe unasemaje? Sio jambo zuri jamani hilo. Haikuwahi kutokea tena kusaidia mataifa matatu kwa mpigo. Ni jambo kubwa, sio kubwa hilo? Jambo kubwa sana. Kwa kweli tumekuwa tukiombea taifa liwe juu. Sasa tushukuru tusishukuru jamani? Naomba tushukuru kwa kweli. Hilo ni jambo kubwa sana la kumtukuza Mungu Baba kwa ajili ya uongozi uliopo. Sawa eh? Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya jambo hilo kwamba sasa tumekuwa wafadhili. Kwa hiyo ina maana sasa baraka zitakuwa tele, si ndio? Kwa sababu kitabu kinasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa kuwa ni heri kutoa, taifa limekuwa nini? Heri.
Kuna ule wimbo nimeusikia wameimba wale, Sayuni kuna heri. Itabidi upige sasa hivi tusikilize. Heri. Sayuni imekuwa heri. Kabisa mimi nimesikia kufurahi mno. Kabla sijafafanua hili somo. Wewe unasemaje jamani? Hebu tushukuru kwanza. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa jinsi ulivyotutendea mambo makubwa, maana taifa limekuwa heri kwa sababu tumetoa Baba na kutukuza kwa ajili ya mataifa yale yaliyopokea msaada huo. Itakuwa baraka, itakuwa uponyaji, maana ni msaada uliotoka kwenye taifa takatifu. Tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na kwa ajili ya Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na wote waliohusika katika kutoa msaada huo. Tunawabariki, tunalinua taifa lote. Baba utukuzwe. Tunainua na hazina iliyotoa fedha hizo, utukuzwe na kubarikiwa, hata kwa ajili ya ndege zilizokwenda na watumishi mbalimbali waliokwenda kusambaza msaada huo. Baba tunakubariki, tunakuinua, tunakushangilia kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa damu yako imekuwa hiyo.
Tanzania tunakwenda, Tanzania tutafika. Na wahakikishia ndugu zangu, mjiamini. Nchi hii inaweza kuwa inatoa misaada mpaka hata kwa wazungu, lakini nina uhakika nikizungumza hapa watasema huyu anaota mchana. Nawaambia sioti, na wahakikishia ninaifahamu Tanzania. Tunaweza.
Naone